Shalom, shalom wapendwa. Kwa majina yangu naitwa David Msoru. Jioni ya leo au usiku huu niko hapa kwa ajili ya kulitumikia neno la Kristo. Na kwanza kabisa neno letu la leo litahusiana na msingi wa imani. Na kwa kuanzia ningependa tufahamu imani ni nini. Wengi tunafahamu, tunanukuu mstari unasema imani, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni rahisi sana kusema hivyo, lakini ukisoma kwa umakini utagundua kwamba imani ndiyo ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Huo uhakika unautoa wapi? Huo uhakika nani anakupa? Tunaona kabisa kwamba uhakika wa kwamba Mungu yupo, uhakika wa kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii, anayetupa uhakika huo ni Kristo Yesu. Maana yake imani ni kuwa na Kristo Yesu ambaye yeye ndio uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Yeye ndo ameyaweka bayana mambo yasiyoonekana. Nafikiri mpaka hapo kwanza tufikiri kwa makini. Tuendelee na hatua ya pili kwamba tumeshajua kwamba imani ni nini. Lakini imani, mtu anapataje imani? Warumi 10:17, Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ambao nimeshauweka hapo, unaeleza wazi kabisa. Mtume Paulo anaeleza wazi kwa kanisa la wanaomwamini Kristo walioko Rumi kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ninataka kuweka msisitizo kwamba imani ya kweli huja kwa kusikia, kuelewa neno la Kristo, si vinginevyo. Mtu yoyote anayesema ana imani lakini imani yake iko nje ya Yesu Kristo, hiyo siyo imani. Hayo ni madhanio, ni kujilisha upepo. Imani ya kweli inaletwa na mtu kusikia, niongezee, kujifunza, kutafakari na kuishi neno la Kristo. Mtu huyu ndio mtu wa imani. Sawa sawa jamani. Huwezi kusema una imani ya kweli kwa Mungu kama imani hiyo haikujengwa, haitokani na neno la Kristo. Kukumbushe kidogo, wakati Yesu alipomchukua Petro, Yohana na Yakobo akapanda nao mlimani, kule pakatokea akabadilika sura na wingu la utukufu likashuka. Petro kwa sababu ya usingizi alipokurupuka akasema Bwana, akaona kama ni Musa na Eliya wako pamoja na Yesu. Akasema, Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa. Bwana hakumjibu. Ilisikika sauti kutoka katika lile wingu, Baba mwenyewe akimkata kauli Petro, akimwambia hivi, huyu mnayemuona amebadilika sura ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hakuna mwingine ambaye Mungu ameshawahi kusema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sio Musa, sio Eliya, sio yoyote, sio Elisha, sio Isaya, sio Zakaria. Hakuna yoyote Mungu ashawahi kusema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. This is my beloved son in whom I am well pleased. Hear him. Maana yake Mungu mwenyewe anaposema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tunaposhindwa kumsikiliza Kristo Yesu, hakuna namna tunapata haki, hakuna namna tunapata uzima wa milele, hakuna namna tunampata Mungu. Imani haipo.
Kwa nini ninasisitiza kwamba imani ya kweli ni lazima iwe katika Kristo Yesu? Lazima msingi wake ujengwe katika neno la Kristo Yesu. Ni kwa sababu katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza anaeleza wazi kwamba Kristo Yesu ndiye sura halisi, ndiye mfano halisi wa Mungu asiyeonekana. Maana yake, kwa sababu Mungu haonekani, Kristo Yesu alipokuja ndo anafunua Mungu alivyo. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumpata Mungu isipokuwa kwa kusikiliza kile Kristo anasema, maana yeye ndiye sura halisi ya Mungu asiyeonekana. Ninataka kusisitiza hivi, ukikosea au ukakosa kabisa kuyasikia maneno ya Kristo Yesu, ukakosa kutafakari maneno ya Kristo Yesu, huwezi kuwa na imani ya kweli kwa Mungu wa kweli.
Tunamshukuru mtumishi wa Mungu David kwa neno zuri na mafundisho mazuri juu ya imani. Na mtumishi wa Mungu tunakushukuru sana. Na pengine kabla ya maswali basi ninaomba tumshukuru Mungu na tuweze kuomba. Naomba utulie online, tunakwenda kumwomba Mungu kwa ajili yako.
Tumeona katika Warumi 10:17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia, kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Maana yake ukiwa kanisani, ukiwa popote, ukiwa unajifunza chochote, kama hujifunzi neno la Kristo, husikii neno la Kristo, huadabishwi katika neno la Kristo, hapo ulipo unapoteza muda. Unapotezewa sio muda tu, unapotezewa kitu cha thamani sana. Huwezi kupata uzima wa milele. Maana anasema katika Yohana 17 mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Kwamba uzima wa milele ni katika mfumo wa kujua, ni katika mfumo wa maarifa, kufahamu, kujaza ufahamu wako maarifa ya Mungu wa kweli wa pekee na Kristo Yesu aliyekuja hapa duniani kumfunua Mungu wa kweli. Unautaka hata uzima wa milele? Unaamini uzima wa milele upo? Unajua ya kwamba uzima wa milele ni katika Kristo Yesu pekee? Yesu mwenyewe anamwambia baba yake katika Yohana 17 kwamba kwa sababu umenipa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili niwape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Yaani uzima wa milele umekaa katika mfumo wa kujua. Maanake usiposikia neno la Kristo ukalijua, ukafahamu, ukapata maarifa hayo, huwezi kupata hata uzima wa milele. Sasa basi, kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu na tumeitwa kulitumikia neno la Kristo, ni lazima tunapohubiri au tunapojifunza, tunapoimba nyimbo kwa Mungu za kumsifu na kumwabudu Mungu, tunapofanya maombi, tunapowafundisha watu wengine, tuhakikishe mambo hayo tunayafanya katika msingi ambao ni Kristo Yesu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3, nitasoma haraka haraka kuanzia mstari wa 9. Naomba hapa unisikilize kwa makini sana. Anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Nasisitiza, Mungu akitaka kufanya kitu huku duniani anafanya pamoja na wewe. Sio wewe umwambie Mungu njoo fanya. Hiyo sio imani. Imani yetu ni kwamba sisi tuko ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu, tunafanya naye kazi. Sawa, ndio imani ya Kikristo iko hivyo. Kwa hiyo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 inasema hivi, mstari wa 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu. Akaweka koma akasema ni jengo la Mungu.
Ukisoma katika Waefeso sura ya 2 pia anaeleza kwamba sisi ni tunajengwa, baada ya kusema aliwatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, ili kazi ya huduma ifanyike hata mwili wa Kristo ujengwe. Anasema tunajengwa, tunaunganishwa pamoja, tunajengwa kuwa jengo takatifu katika roho, maana yani makao ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo hapo katika mstari wa 9 ya Wakorintho wa kwanza 3 anaelezea sehemu ya mwisho, anasema ni jengo la Mungu, yani ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Mstari wa 10 wa Wakorintho wa kwanza sura ya 3, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, Paulo anajieleza, mimi yani Paulo, kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Hapa neno analosema kwamba kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana yake anasema lazima mtu anayejenga juu ya huo msingi awe makini sana. Mstari wa 11 anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Maana yake ni hii. Kama sisi ni jengo la Mungu, sasa na mstari wa 9 pale mwishoni, maana watu ndio wanaojengwa kuwa jengo la Mungu. Watu ndio wanaojengwa kuwa maskani takatifu ya Mungu. Hawa watu wanajengwa kwa imani katika Kristo Yesu. Ili wafae kuwa makao ya Mungu, lazima wajengwe kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kila mtu anayehubiri Injili, anayeimba, anayeomba, anayefanya jambo lolote kwa imani. Kumbuka, jambo lolote linalofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa jambo lolote linalofanyika katika imani ili kuwajenga watu kuwa jengo, kuwa hekalu takatifu la Mungu, lazima lijengwe juu ya msingi unaitwa Yesu Kristo. La sivyo, jengo hilo halitastahili, halitapata hadhi. Mungu hatalikubali kuwa maskani yake. Yesu atukuzwe. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana Mtume sura ya 5 mstari wa 20, nafikiri nitamaliza na hii ili tuache wengine wapumzike, najua mmetoka kazini. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mstari wa 21, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Sasa hapa nataka kuzungumza mambo kidogo ambayo ni very serious. Jambo la kwanza, Yesu Kristo amekwisha kuja kwetu, na pamoja na mambo mengine yote ametupatia akili. Akili, tunawazaga tu mambo ya rohoni, lakini Yesu Kristo ametupatia akili, yani tuwe na ufahamu na maarifa, tuweze kutafakari, reasoning, tuweze kuwa na ushahidi ya kuhusu Mungu aliye wa kweli. Katika Biblia ya Kiswahili anasema kuhusu yeye aliye kweli. Sawa jamani? Kwa kama Yesu ametuletea akili, maana yake anataka tutumie akili zetu kabisa kumfahamu Mungu, tupate maarifa halisi. Sawa sawa jamani? Kwa nini? Kwa sababu anasema huyu Mungu ambaye amemleta mwanaye ili atutie akili. Atutie akili ya nini? Atutie akili tumjue yeye aliye kweli. Maana yake Mungu hawezi kujulikana kwa namna yoyote ile katika utukufu wake, katika maarifa ya kweli, isipokuwa kupewa akili ya kumjua huyo Mungu. Hiyo akili tunapewa na mwanawe Yesu Kristo. Huyu Mungu aliyeleta mwanaye, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Oh, haleluya! Kwa nini pale chini anamalizia kusema watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu? Kwa sababu kama mwana wa Mungu asipokupatia akili ya kumjua yeye aliye wa kweli, yeye aliye kweli, yani baba yake. Usipopata hiyo akili, usipokuwa na ujuzi, maarifa ya Mungu wa kweli yanayopatikana ndani ya Kristo Yesu, kitu kingine chochote utakachokuwa unakijua nje ya hapo, utakuwa nafsi yako inaabudu sanamu. Ndio maana amemalizia na kusema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kwa nini? Kwa sababu anything that does not comes from the word that Jesus teaches, kitu chochote kisichotokana na neno ambalo Kristo anafundisha ni sanamu. Ninawapenda sana, ninawajali sana watoto wa Mungu, ndio maana nimewaambia haya. Mungu ametaka niseme haya maneno kwa sababu ya anawapenda, anawajali, anawathamini mno. Anataka muishi katika imani ya kweli katika Kristo Yesu ambaye ndiye sura halisi ya Mungu asiyeonekana. Yeye ndo anayemfunua Mungu. Actually, Mungu hapatikani mahali pengine popote isipokuwa ndani ya Kristo Yesu. Hapo ndipo mtu anakutana na Mungu. Ndio maana ya Emmanuel, Mungu pamoja na mtu. Haleluya. Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema, ninawapenda mno.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunakushukuru na kukuhimidi wewe Bwana. Asante kwa ajili ya kutufundisha juu ya msingi wa imani jioni ya leo. Mungu, ninakushukuru kwamba kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi ya kushiriki somo hili na hata yule ambaye Mungu hajapata nafasi kulingana na majukumu ambayo yamemshika, Bwana, ninaamini atakapopata nafasi ya kusikiliza, Bwana, utamsogeza hatua nyingine. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye mamlaka, Baba uliye juu, ninaomba Baba ukaongeze imani ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ukainue imani ya huyu mama, ukainue imani ya huyu baba, ukainue imani ya huyu binti, ukainue imani ya huyu kijana, ukainue imani yetu Bwana, sisi tunaokusikiliza mahali hapa, Bwana Mungu, inua imani juu yetu katika kumjua mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tujalie Bwana katika fahamu zetu kumjua Yesu Kristo. Tujalie Bwana katika fahamu zetu kumjua mwana wa Mungu kama ulivyomtambulisha ya kwamba ndiye mwanao mpendwa unayependezwa naye, nasi tumsikilize yeye Bwana. Tumechoka kusikiliza taarifa mbaya, tumechoka kusikiliza taarifa za kuogofya, tumechoka kusikiliza taarifa za kukatisha tamaa, tumechoka kusikiliza taarifa za wambea na waongo. Mungu, zinatukatisha tamaa Bwana. Mungu, zinatufanya tunalegea. Tumechoka kusikiliza taarifa mbaya Yesu. Tazama ni sana wakati tunatamani kusikia taarifa ya neno lako Bwana. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Mungu, tuangazie mwanga huo, Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Jifunue ndani ya akili zetu, tukujue, tukupende, tukutegemee. Jifunue ndani ya fahamu zetu, Bwana. Tupe nguvu ya kulijua neno lako, Bwana. Tupe nguvu sisi na watoto wetu na nyumba zetu na waume zetu na wake zetu. Tupe imani ya kusogea katika viwango vingine. Tupe imani ya kukujua wewe mwana wa Mungu uliye hai. Tembea nasi Bwana katika kila hatua. Tembea nasi Mungu, ukisimama nasi Bwana. Mwana wa Mungu, tuumbie imani jioni ya leo. Umba imani kwa mama huyu, umba imani kwa dada huyu, umba imani kwa kanisa, umba imani kwa watakatifu, umba imani kwa Tanzania, umba imani kwa Afrika, umba imani kwa ulimwengu mzima. Bwana, hata kwa ajili ya ugonjwa huu wa korona, Mungu, ninaomba ukatuumbie imani, nami ninaomba uzima ukaneneke katikati yetu Bwana. Ondoa hofu katikati ya madhabahu. Wanaoingia madhabahuni Bwana, wafunike kwa nguvu zako na uweza wako, wafunike kwa baraka zako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda. Baba, tenda kwa aliyepo katika kikundi hiki Bwana, mmoja mmoja baada ya mwingine jioni ya leo Bwana, achilia imani kwa watoto wetu.
Achilia imani Bwana kwa watoto wetu, achilia imani Mungu kwa watoto wetu, wajalie kuwa na imani ya kukupenda na kukutegemea wewe. Achilia imani kwa baba zetu na mama zetu, achilia imani Mungu wakuwe katika kukujua wewe. Achilia imani kwenye kanisa lako, achilia imani e Bwana, achilia imani, imani ndani ya mioyo yetu, weka chemichemi ya uhakika ndani yetu, tukujue wewe Mungu wa kweli, tukufahamu wewe Mungu wa kweli, maana ulisema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana, tunatamani kumjua Yesu, tunatamani Mungu, tunatamani kama yule mwimbaji wa zile nyimbo alizosema, nataka nimjue Yesu na nimjue zaidi na niwe naye kwa mazungumzo zaidi. Ndiyo hamu na tamaa yetu Bwana, umba hiyo hamu ndani yetu e Bwana, create that desire within us, oh Father, in the mighty name of Jesus. Baba, tuumbie hiyo hamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa, Mungu akubariki jioni ya leo. Wewe uliyesikiliza neno hili, Mungu akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu David kututembeza katika somo hili. Mungu akubariki sana.